Siasa zimepigwa sana leo na ngoma ya siasa vile sasa inatupeleka katika mji wa Naivasha katika kaunti hiyo hiyo ya Nakuru, ambapo muungano wa One Kenya Alliance ambao umekuwa kwenye kikao cha faragha tangu jana usiku umedokeza kwamba utaibuka na mmoja kati yao atakayepeperusha bendera ya kugombea urais, ishara kwamba kwa sasa wanamfungia nje kinara wa ODM Raila Odinga. Hata hivyo, tayari kumeibuka mivutano kati ya chama cha Wiper na kile cha ANC kuhusu ni nani hasa ambaye ni mgombea bora zaidi wa kupeperusha bendera hiyo kati ya Kalonzo Musyoka na Musalia Mudavadi. Kennedy Mureithi anakupakulia zaidi taarifa hiyo.
Muungano wa One Kenya Alliance sasa unaonekana kupiga hatua katika juhudi zake za kushirikiana, huku vyama tanzu vikikutana na kukubaliana kufanya kazi pamoja. Katika mkutano huo wa siku 2 mjini Naivasha, walitafuta mwafaka wa masuala kadhaa, mengi yakihusu uchaguzi ujao na kurasimisha muungano wao.
Tutaomoka na OKA.
Hapa wanachama wakipata fursa ya kuchangia masuala kadhaa, likiwemo swala tatanishi la ni nani kati ya vinara wanne wa vyama tanzu atakayepeperusha bendera ya OKA katika uchaguzi ujao. Inadaiwa kuwa mvutano upo kati ya vyama vya Amani National Congress na Wiper vinavyoongozwa na Musalia Mudavadi na Kalonzo Musyoka mtawaliwa, huku wanachama wa vyama hivyo wakivuta kila mmoja upande wake.
The One Kenya Alliance will field a presidential candidate in next year's elections.
We want to tell you as KANU, as ANC, as Ford Kenya, as Wiper, as members of parliament, and we are solely behind our principles, and whoever they will give us, we will back him fully until the end.
There is time, time, time. A time to sing, a time to be born, a time to die. There will come a time to name the flag bearer.
Mkutano huo ulilazimika kuliweka kando swala hilo la urais, huku mwelekeo ukiwa huenda wakamtangaza mgombeaji Disemba mwaka huu au mapema mwaka ujao.
We are still opening up and talking to other people. We want, when those other partners come on board, then they shouldn't find doors closed. They should find we have still windows opened for them to negotiate for positions.
Kwa wanasiasa wengi, uamuzi wa mahakama ya rufaa wa Agosti tarehe 20 mwaka huu unasubiriwa kwa hamu na gamu, kwani wengi wanataka kuainisha mipango yao ya kisiasa iwapo itakubaliwa kuendelea au itakatizwa kabisa.
If BBI passes, then we shall have a different structure of government. If it doesn't pass, then we shall exist in the current government structure.
As an alliance that believes in the rule of law, we shall accept and respect the verdict of the courts. Irrespective of the outcome, we wish to restate that our resolve to be the leadership committed to seeing a one Kenya shall continue.
Kadhalika, chama cha KANU sasa kinashikilia kitasalia katika muungano huu wa OKA licha ya kuwa katika ubia wa kisiasa na chama cha Jubilee.
KANU is fully in charge of its decision to make sure that we give the best to our members and the Republic of Kenya. And I do believe this is the train that will get us there.
That you have seen some of the statements that have been made by members of the Jubilee Party with respect to the National Management Committee. We have processes within the party. I can assure you that there are very many members in Jubilee who find expression and find a home and see hope in the dream that One Kenya Alliance is selling. So when it gets to that stage, because any decision must be ratified by the National Delegates Conference, I am sure that majority of the members of Jubilee will see a future within One Kenya Alliance.
Vigogo wa muungano huu aidha wanasisitiza watashirikiana kwa ukaribu, huku mwaliko ukiendelea kutolewa kwa wanaotamani kuungana nao. Kennedy Mureithi, NTV.